Watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Welcome so much to TNC Kenya. Guys, najua mmeona title, it's all about job connection. Yeah, I'm Lucy, I'm a Kenyan, currently in Iraq, and I have been here for the last 6 years. Nimekuwa nafanya kazi hapa Iraq, kazi ya nyumba. Nimekuwa house girl, house manager, boss, you know, whatever you call it. Huku tunaitwa shagara ama kadama. Huyo ni mfanyikazi. So nimekuwa hapa nafanya kazi from 2018, ndio nilikuja, ndio nililand Baghdad in January 2018. Na nilifanya kazi kwa nyumba yangu ya kwanza for 3 years. Nilikuwa na familia poa sana until today. Nasemanga hao watu ni familia yangu. Nawapenda sana cause hao watu nakwambia walinitoa mbali, walinifanyia mambo mingi. Being in there sikuwahi pata stress cause hao watu walikuwa yani love, walinipatia upendo. Madamu wangu angesikia mtu akiniita mfanyikazi, alikuwa analeta shida, alikuwa anasema huyu si mfanyikazi, she's one of us. Alikuwa ananiita sister yake each and every moment. And pia unajua ni watu wako na pesa. Alijaribu juu chini kunipatia ile love, yani ni feel niko nyumbani. Nikapewa bedroom ilikuwa very very smart, nikapewa vitu, manguo, kila kitu, bathroom, kila kitu nikapewa. So nilifurahia sana for those 3 years. I was so so happy. Yani hakuna kitu nilikosa. For those 3 years sikuwahi buy kitu na pesa yangu. Ai, nakwambia huyo Waiguru tuna bosses wa mama tunawaitanga Waiguru, nao wanaume tunawaitanga Waititu. So Waiguru aliniambia pesa yako uwe unaweka, akanipatia nini wallet, akaniambia pesa yako ukuwa unaweka hapa. Unatumia familia yako pesa kidogo, alafu pesa ingine una save. Mi nataka ukienda nyumbani ufanye kitu poa, kitu yani hata wewe utafurahia ukikaa tu chini unatukumbuka. Hakuwahi taka ati nirudi nyumbani kama sina pesa ya kwenda kufanya project. So nilikaa pale nikakuwa na save, akaniambia each and every time nikitaka kununua kitu, maybe nataka kununua simu, nataka kununua laptop, vitu zenye zote nilikuwa nataka kununua, namwambia nataka, nampatia pesa, anasema hapana, anasema nitakununulia. And guys, sorry, niko na homa, I hope unanisikia. Niko na homa mbaya sana, nafungana, ni juu ya AC. Huku saa hizi tuko wakati wa jua, kuna jua kali sana, so ndio at least nyumba ikuwe na baridi tunatumia AC. So hiyo AC unajua mi si kitu yani nimezoea, so huwa inani affect sometimes, so ndio mnasikia naongea hivyo nimefungana. So nikakaa pale 3 years, alafu nikarudi nyumbani. Nikaenda nikakaa nyumbani, but mambo ikaenda tena, nikakuwa like nahitaji pesa tena. So mi nilifikiria nitaenda wapi, cause Iraq nilikuwa nimekuja na nikaona ni kuzuri. Ai, nikasema it's the high time nirudi wapi, nirudi Iraq. And that's why guys I'm in here. Nili change nyumba cause nilienda nikakaa Kenya for 5 months. So wale watu hawangeningoja, na nikitoka huko sikuwa natoka nirudi, nilikuwa natoka niende nikasettle Kenya, but mambo ikaenda mrama, so I had to kurudi na huku. So nilikuja na nikaanza kazi, that's 2 years back, ya kutoka saizi 2 years back. Nikarudi huku na nikaanza sasa nikapata familia ingine, siwezi sema ni wazuri, siwezi sema ni wabaya, wako hapo 50-50. But most of the time mi hufikiria, unajua nilikuwa nimefanya kazi hii nyumba ya kwanza, na watu walikuwa, hao watu nawapatia saizi nikiambiwa niwapatie 10, yani nawapatianga 10 out of 10, 10 out of 10. But sasa hawa wenye niko nao nawapatia 5 Out of 10. Ni wazuri side ingine ni wazuri na side ingine si wazuri. So guys, chenye kimesema unasikia nikisema like si wazuri, si ati wananifanyia kitu mbaya, si ati wananinyima chakula, si ati wananichapa, but especially ukifanya kazi nyumba yenye iko na watoto, kuna kuanga na challenges mingi. Kwa saa hizi mi nafanya kazi ya watoto. Venye nilirudi mara ya pili nilikuja kama nani. So kufanyia watoto kazi inakuanga very very stressful. Mi hata huwa na advice watu nikiconnect mtu kazi namwambia kama unajua vizuri hupendi watoto usichukue kazi ya watoto, cause watoto ni stress. Ni stress tupu. And for me sometimes huwa nasema I wish I knew, yani singechukua watoto, but saizi siwezi regret cause nimewalea 2 years, nimewalea at least, wamefuata chenye nataka, sasa ndio huwa wanafanya. But watoto ni stress, especially hao watoto wa Arabu, cause wao wanajua tu kuitisha, na hawa wazazi wao huwa wanawalea tu hivyo, yani mtoto hakuna kitu anaweza fanya, so kazi yake ni kuitisha tu, na si ati kuitisha na nini, si yani anaitisha na nguvu. So hiyo ndio challenge yenye nilipata, like sasa kulea watoto inakuwa ni stressful, alafu pia ni watoto watatu. So for me imekuwa very stressful for those 2 years. Siwezi sema ni very very stressful, ati niseme ni very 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 stressful, but yani unajua, yani ile nini, ile comfort nilikuwa nayo nyumba ya kwanza. Nyumba ya kwanza nilikuwa na time mingi. Ai, nilikuwa na time mingi, nilikuwa so so free. Unaona, kwa sasa mimi nikifanya kazi ya usafi ni hivyo tu. Nioshe nyumba, nioshe vyombo, ni hivyo tu. Lakini sasa ujue ukiwa na watoto, hawa watoto unawachukua sasa wewe ni kama mama yao. Alafu hawa watu wa huku huwa nao pia wana, yani they don't care about the children, si kama sisi Africans. Yani wakikuchukua wewe kama mfanyikazi wa nyumba, unapata sasa huu mzigo wanakupatia wewe. Unaona? Yeah, so but siwezi sema like, si unaona bado niko huku, nishamaliza contract, si ati sijamaliza, nishamaliza contract, bado niko huku, bado nasukuma cause bado nataka pesa. So usiogope cause ati nimesema ni stress. Hapana. Kama wewe unajua ni mtu unapenda watoto, kama unajua ni mtu unaweza care for the children, hiyo ni kitu ingine. Watu huwa hawafanani. Pia kuna mtu mwenye hataki hiyo, hawezi taka hiyo kazi ya kushinda akiclean. Mi ni mtu napenda kuclean. So mi hata nikifanya, hata hawa wanajuanga. Mi the moment nimeanza sasa ni clean, ni kuclean, na sitakangi mtu ananisumbua. Hiyo yani natakanga nifanye usafi kila mahali hivyo. Cause napenda hiyo, ni kitu yenye iko ndani yangu. But kuangalia watoto for me, yani na feel ni mzigo. Especially makelele, mimi ni mtu tena sipendi makelele. So nikisikia mtu ananipigia makelele, yani inakuwa pia inakuwa ni stress. So huwa na advice watu, wewe uchukue chenye unataka. Kama unajua unapenda usafi, chukua usafi. Kama unajua unaweza angalia watoto, go for the kids. So guys, hey, nimewapatia story mingi, sikuwa niwapatia hizo story zote, but it's poor, it's part of understanding, mtu understand kitu chenye anakuja kufanya, kitu kazi yenye nawaambia na like nita connect mtu, si kazi ingine, ni hii kazi tu ya nyumba. House manager, house girl. But let me tell you guys, kulingana na ile maisha nilikuwa nayo Kenya na kulingana na saa hizi venye niko, acheni niwaambie, miaka yenye nilifanya kazi Nairobi na miaka yenye nimefanya kazi huku, there is a very very big difference. Nimefanya mambo mingi sana, sijakaa maisha stress ati niseme sasa niko na stress ya pesa for those 6 years, hapana. Cause unajua wewe unalipwa ni pesa poa. Ukiangalia like ile time ulikuwa unafanya kazi Kenya, hukuwahi shika hata 20K. Sasa ukikuja huku 20K unaishika na mwezi ya kwanza hata zimepita. Kwa sasa ukikuja huku Iraq, ukikuja kufanya kazi like sasa wewe una experience, utalipwa 250. Hizo saizi I think it's 32K pesa ya Kenya. 32K ni pesa poa.
Imagine ukiwa Kenya hukuwahi shika 20K zikiwa pamoja. Hata saizi ni watu wengi wenye wako Kenya hawajawahi shika 20K kwa pamoja, na mtu amefanya kazi maybe 20 years, na watu wengi, najua kuna watu wengi sana hawajawahi shika 20K ikiwa pamoja hivi, mtu aseme hizi ni zangu. Hata mi nilikuwa tu hapo, although mi kuna time nilikuwa nimesave 14K, na hiyo 14K nakwambia nilikuwa napeleka kwa bank, nilikuwa napeleka nikipata 500 naichukua napeleka kwa bank. Ai, unaniona nimepanga line Equity Bank, nimepanga line hapo, watu wana we ai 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 ai, ai. Watu wamepanga line, wanapeleka 100K, 200K, millions. Mimi niko pale na 500, Napeleka kwa bank. Hiyo time nilisave zikakuwa 14K. Sitawahi sahau. Ai, hizo zilikuwa pesa mingi. Nilikuwa source, ha? Nilikuwa source. So guys, chenye nataka kuambia ni Iraq kuko na kazi, kazi za wasichana, kazi za nyumba, ladies. Kama uko Kenya, maybe unaweza taka kazi, it's just free, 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 free kabisa. Chenye unataka tu ukuwe nayo ni passport. Ukuwe na passport yako. Uniletee passport, uniambie Lucy nataka kazi. I'm not an agent, but mi husaidia watu 'cause unajua kuna watu, najua kuna watu wengi wako na mashida sana. Mimi venye nilipatanga kazi, mi niliendanga nikaenda Google. Nika Google nikatafuta kazi. By the way, mi nilikuwa natafuta kazi Dubai. Nikaenda Google, but sasa pale nikigoogle nikapata namba za agent. Sasa nikaanza kutafuta kazi na wao. So na mimi why not nisisaidie mtu? Ule agent alinileta ako tu hapo, anaweza saidia watu wengine wakuje huku. Yeah, and that's why guys nimewaambia kama unataka kazi Iraq, it's a really really safe place. Usifikirie vyenye tulikuwa tunasikia kitambo ati kuna vita. Hapana, for the 6 years I have been in here, mi sijawahi sikia mambo ya vita. Mambo ya vita iliisha. It's a safe country, ni mahali kuzuri. Ai, kukula unakula vizuri huku, acha nikwambie. Unakula vizuri. Ai, by then na pia mi wa advice watu. Kwa hivyo pia mkuange mnasikiza nini, especially kama unataka kukuja huku, mkuwe mnasikiza nini zangu za advice, cause pia hawa watu si ati ni wachache sana kuishi na wao, but unajua kitu ya kwanza nasema, naambianga watu ni ukuwe so so courageous. Usikuwe mtu yani mpore, kuwa courageous. Unajua, know your rights, soma contract yako vizuri, ujue kitu yenye inasema, utaweza kuishi na hawa watu. Kama ni kitu unajua imeandikwa kwa contract, si ni wao ndio wameambiwa wakuwe wanakupatia chakula, wanakununulia manguo, everything about inaitwaje? Oh my God, nasahau. Hizo vitu zote ndizo wanafaa wakununulie, mafuta ya kujipaka, each and everything, kitu yote utakuwa unatumia, Accommodation, kila kitu yenye utakuwa unatumia, wao ndio wanafaa wakuwe wanakupatia. So ukijua rights zako inakuanga very very easy kuishi na wao watu. Alafu si kila kitu unafaa uambiwe unasema yes. Mi huwa naambia watu hivi, kuna vitu zenye ukijua hii ni kitu yenye unaambiwa na si kitu poa, unasema hapana from day one. Usikubali ati hizo siku zisonge sana ndio ukuje kusema. So mkuwe mnanisikiza, maybe kama uko pale unaweza taka kazi, nitafute. Ai, nikitaka kuongea mambo ya huku naweza ongea sana. So ukitaka kazi, by the way, hawa watu ni wazuri sana, they are so friendly. Mi nimekaa na wao wengi sana mpaka huko nje, yani unaona hata ukitoka nje ukienda hivyo, yani unasikianga mtu tu anakusalimia from nowhere. Yani ni watu wachangamfu, ni watu wachangamfu sana. By the way, mi huku siwezi linganisha na countries zingine, na najua kuna watu wenye wako Iraq watasikia nikiongea hapa and watacomment hapo, watawaambia Iraq it's a very very nice place. Watu wengi wenye wako huko wana enjoy, wanafurahia maisha, yeah, na at least hiyo pesa yako unaweza, si ati nasema ati ni rahisi hivyo, kwa unajua pia kukua kwa mtu kwa nyumba unamfanyia kazi kama mfanyikazi wa nyumba wenye mmefanya kazi hata kama ni Kenya, mnajua it's not easy but it's worth it.
Uvumilie like for 2 years ama 3 years ama 4 years, urudi nyumbani uende ufanye kitu poa, cause ukikuwa huku one year imetosha ukuwa umesave 200 250K in one year, one year 250K, na hii ingine save 250K. So utakuwa ukienda nyumbani maybe after contract, contract ni miaka 2, utakuwa na pesa yako 500K. 500K hiyo ni kazi inatosha kuweka biashara, eh? Ama ununue ploti ama usomeshe watoto wako. So usikae pale Kenya ukisema hakuna kazi, kazi zipo. Namba yangu iko hapa, nitawaekea. Ukitaka kazi uongee na mimi, alafu nitakupatia agent. Sawa? Nawapenda sana and may God be with us, may God be with you. Ya, na maybe mtu akitaka kujua kitu ingine about huku nitawaambia, nitafanya video, nita explain kila kitu ya and pia namba yangu iko hapa, unaweza kuja WhatsApp uniulize chenye utakuwa unataka. So guys, acheni niachie hapo, nawapenda sana. Kindly subscribe to this channel and take care. Bye bye. Good night.